Kendi, pesa yangu. Kendi. Kendi, my money.
Mbaya leo
Kendi, my money. I need my money.
Don't fight me.
I need my money. Kendi, I need my money. I need my money.
I don't want peace. I want problems always.
Mdemu ndio sasa.
Huu mrembo kisirani. Huu mrembo ni mambo mingi tu.
Aha. Hazita kudhuru. Shika.
Mheshimiwa, mimi nakuheshimu lakini mambo yake mimi siamini.
Ama nichome.
Mimi simwamini mimi.
Acha tu mimi ndio namjua mambo ndani na nje.
Lakini naona mliangusha mganga wake.
Tuliweka chini. Uliona eh?
Niliona mambo mzuri, mambo mzuri.
Aha. Mambo mbaya sana.
So far so good, so far so good.
Yes.
Usiniangalie hivyo.
Huu mrembo kweli anakuangalia kama kana kwamba hakujui.
Pao zake ziliisha. Sasa hizi nifanyia kitu, nishamzoea.
Hakuna. Aha.
Tricks zake zote nishazisoma sasa. Sasa niko rada.
Korona mbaya.
Baba. Kendi, do you have anything to say? Juu unaniangalia ni kama you have something to say.
Yes.
Say it. I'm listening.
Okay, Peter, I didn't want to do what I did. I'm sorry, I just want unisamee tunaturudi vile tulikuwa.
Hatuwezi rudi penye tumetoka. The only way tunaweza rudi penye tumetoka ni kwanza pesa.
I will return it and if ukitaka turudiane.
When? Give me a date, give me like the time.
Uki accept apology yangu.
Accepting your apology is one thing, then my money is another thing. Kendi trusted you. Shida yangu ni kutrust hawa wanadada na
Ongeongea tu naye kidogo, nimekuwekea microphone at least kama hamtaelewana niingilie kati.
Ni sawa inshallah.
Haya haya.
Tunaelewana. Shida yangu ni kutrust hawa wanawake. But never again. I've learned my lesson. Kendi, talk, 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 talk. You're wasting our time here
Peter, I'm sorry. How do you want me to prove it to you? I'm sorry.
by bringing back my money. Prove me wrong by giving me back my money.
I will give you.
Hii kitu napelekea mganga. Yaani hii kitu ni ya mganga, ile mganga alimpea. Nimeziona. Mimi niko na powers kidogo. Hizi vitu si ndio mganga wako alikupea hizi vitu, sema kweli.
Usionyeshe jina yake nje.
Kendi, bado tunatembea na hizi vitu.
Tuonyeshane jina yake.
When will you stop?
Hizi vitu mbili. Unaona hizi ziko sawa, zina hizi ni za kuchanganya kudanganyia mtu.
When will you stop? When will you stop? Ni sawa hata nikikusamea. When will you stop?
Hii ni damu amepaka paka. Unaona hii?
Yaani Peter bado enda kumsamea.
Mimi siwezi msamea mpaka nipe pesa yangu.
Acha tu nikurudishie, lakini utaongea na
It's business here. I want my money. Kendi, my money.
hizi vitu haziwezi kuchanganya.
Sasa hii haiwezi. Sasa niko roda yake.
Endelea tuendelee kujidilisha.
Kendi, you're wasting time. My money.
I used it.
Yote.
Nilipeleka mtoto wangu boarding.
Na 2.4. Yeah. Kendi. Kendi, my money. 2.4. Kwani mtoto, kwani ni shule gani yani sawa, shule gani hiyo? 2.4.
Haipatikani hata Kenya bado.
Sawa, tuseme shule ni let's say like kuspend it's like 100,000, 150.
It's a group of school.
Group of schools. So Kendi, this is 2.4 tunaongelea. This is 2.4 million. 6,000.
Hii kitu si ni ya nani? Kitu si ni ya Rehema.
Rehema pia kuna kama hii.
Unaona kama hii?
Wako pamoja sasa ni kama
Kendi, huko serious? The only way nakusamea is you giving me my money.
Acha ninyang'anye Kendi microphone yangu hapa. Nikupee wewe, eh?
Sawa, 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 sawa.
Nikupee wewe at least wewe uko na akili bwana. Unajua wewe ni mtu wa maana. Ile tu anakuchanganya sana uko na hela.
Sasa niko rada yao. Over the weekend I've been meditating about all these issues na naona it's about time sana nikuwe serious. Kendi, pesa zangu ziko wapi? At least give me a date yenye tutafika mahali 2.4 million.
Ilikuwa 2.2 2.4. Alitoa wapi?
Aliswipe kadi yangu sijui venye kai, yani ukora yenye huyu mwanamke amenifanyia.
Kendi.
Yeah.
Alinipea niende nilipe wine. Tulikuwa huko
Ulipe wine. Wine ya 2.4 million.
Like hapo ndo niliget hiyo chance ya kutake hiyo do.
Alisneak hadi ako na pin yangu, everything.
Bro, wewe si ule wangu kunywangi pombe. Shida ni gani?
Sasa
Nimesema wine, sijasema pombe.
Wine.
Nimesema wine.
Wewe unakunywanga pombe?
Nakunywanga lakini hiyo siku alikataa.
Huyu nikakunywa. Huyu nikakunywa.
Huu nikalewa. Hakuna kitu chenye anasema hapa utaamini.
Nauliza mwenyeji swali bro.
She has a lying tongue. Hebu muangalie. Sasa ana ona vile sasa she's pretending. Vile ako sorry and all that. Kendi. Kendi is Kendi. Nani ajui Kendi?
Najulikana kila mahali.
Ah. Kendi, my money.
I used it.
Oh, sawa. You used it. Ni pesa ngapi ndio ulitumia?
Let's say half of it.
Half of it. 1.2. Sawa, ulitumia 1.2. Hiyo 1.2 ingine iko wapi?
I bought a land.
Wapi?
Kendi. Hey. Last time kidogo ni mvae, unaona?
Bro, leo sishikani, wewe mpige tu bro. Mimi hata ndio karibu ni mbaya, lakini nashika.
Kendi 1.2 wapi wapi wapi?
Umeona shamba wapi?
Wapi?
Mala.
Mala.
Malaa. Malaa unajua ni wapi?
Title deed tayari title
Unajua Malaa ni wapi? Hebu nikwambie.
sijui iko wapi.
Malaa unatoka Ruai, unaingia Kamulu, unaenda Joska, Malaa, unaenda Kangundo Road. Acha nikwambie example nzuri. Unaingia Thika Road, unaingia Allsopps, unafika Allsopps, rounda, unaingia Kangundo Road moja.
Nateremka tu na
Kayole Junction, Mama Lucy, Kayole Junction, Njiru, Choka, Ruai. Sasa nadhani hivyo umeanza kuelewa.
sina hizi barabara zote tu unazijua.
Ama unaweza toka na hapa. Ama unaweza toka na hapo ingie Kamakis, hii barabara Kamakis hivi. Sana maana hapa mahali tuko uende na Kamakis, utoke Ruai bypass hapo.
So where's the title deed?
Uingie
I never took it. Niliachia watu wa Top Care.
Ati?
Niliachia watu wa Top Care.
Top Care.
Top Care, Top Care Lands, ameno na Top Care Lands.
Kama mimi na Top Care basi you can register with my name cause ni pesa yangu.
Imeshatoka. Title deed imeshatoka. Check, niko na mtu wa Top Care anaweza mconfirmia. Niko na mtu wa Top Care.
Tutafanyaje? Tutampigia ama tutaishughulikia baadaye?
Sasa tutachunguza ama tutumie DT. Juu Top Care nikianza kuwauliza wataona wanaweza kosa kuniambia.
Oh,
Unajua ni secret.
Ni secret yao.
oh yeah, the clients.
Hawapatini ni clients wao hawawezi uza clients wao kwa nini?
Oh, the confidentiality na the clients.
Hawawezi jua na kwanga na sheria zao.
Sawa.
Tutatumia DT tuende mpaka Top Care Lands na wewe. Ama tuende polisi, lakini kuna haja ya polisi na daktari huko.
Ah, so far pia tumefika tuko sawa. Tunaona Rehema alimrudishia mali zingine. Sasa ni huyu ndo ameanza ukora na ujanja.
Na umesema shamba mna wangapi?
Ongea.
Nilipata kuna offer.
Offer. Aha.
Pesa ngapi? Pesa ngapi? How much did you spend?
150.
150. From 1.2 150.
I never
Talk, Kendi, ongea.
Nasikia kumvaa.
Bana nyinyi mko calm bro.
Kendi hana accountability.
Bana 1.2 mtu ametumia 1.2 kwa vitu zenye hata hazifai tena 1.2. Yaani bro, unajua hiyo pesa ndio unafanya nayo nini Kenya sasa hii? Wewe Peter ni kama amezoewa na wanawake, si ndio?
Hapana, si kuzoea. Sasa unajua there's no need hata kumpiga. Juu hata nikimpiga nimuumize, ndashikwa.
Bro,
Na hii kesi bado haijaisha.
Uweze shikwa. DT yuko. Mimi nakuashua.
kushikwa na wezi.
Finya yeye.
Kendi, pesa zangu ziko wapi Kendi?
Ziko kwa shamba.
Ziko kwa shamba gani?
Umechimba kwa shamba ukaweka.
Si nilispend hapo like sijabuy shamba moja peke.
Kwa hivyo umebaya shamba kadhaa.
Eh,
Ngapi?
let's say kitu kaa 4 hivi.
Eh?
4.
Shamba nne.
Title deeds ziko wapi?
As I already said, niliachia watu hapo Top Care juu kuna kitu ilikuwa nafaa kushughulikia.
Kendi, we need those title deeds. Hii mali si yako.
Sinaisha kutoka tu.
Kendi, Kendi, the audacity.
Yenye nimegundua au mademu wanajua biashara. Si unaona hadi Rehema alienda akachukua tena aliinvest vizuri mashamba
Rehema pia akanunua shamba akajenga
Yaani
akajenga.
anajenga.
wasichana
Huyu pia ni
Kama Rehema
they're smart, yeah.
akili nayo wako nayo za kunini, but sasa ubaya ni wanaiba, hawachukui
wanaiba hawakuli na meno. Unaona Rehema shamba kilichukua shamba anaweka nyumba hapo ama choo. Anaweka nyumba ama choo.
Something is not right. Mhesh, si unipe tu ruhusa tu nimvae tu kidogo.
Wewe mvae. Mvae. Mvae.
Kendi, pesa yangu, Kendi.
Kendi, my money.
Leo
Vibaya.
Kendi, my money. I need my money.
You don't fight me. Nikikuja zangu zitarudi.
I need my money, Kendi. I need my money.
Ai, so unanisimamishia sasa.
I need my money, Kendi. Kendi, I need my money. I need my money. Mwesh, I need my money.
Si you take it then.
Si hatuna nguvu wewe.
Nyorosha yeye.
I need my money, Kendi. I need my money. I need my money.
Violence won't help, let me tell you.
I need my money.
Violence won't help.
Kendi, I need my money.
Huwezi nitishia na nikupe. Just talk to me in a cool way.
Guys, sikia. Sikia venye kanaongea.
So ni mimi ndo nikubembeleza na pesa yangu?
Siku nibembeleza, unanishikashika hivi na already I used it. I'm the one who have it.
Kendi, we are going to hizo hawalai, we are going to confiscate all the title deeds.
Over my dead body.
Mwesh. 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 Mimi sitaki kuumiza mwanamke. They have been brought up. I've been brought up to respect women.
No, niumize zirudi because if fighting will help, fight me then.
Kendi, Kendi, I need my money, Kendi.
Mwambie utamwekea tu.
Kendi, I need my money.
Bro, hii bag umeshika ukuwe careful.
I need my money.
Kuwa careful na hiyo bag. Hiyo bag huyo yani watu wa juu bro, hata hiyo bag.
Kendi, it's war sahi sasa. I need my money, Kendi.
Kwa careful na hii bag eh. Na Kola amekwambia. Kola muzika.
Hmm?
Kuwa careful hata hiyo bag man. Sasa yao kila kitu yao ni dangerous.
Uchawi, manipulation, uongo, yani kila kitu tu.
Unaona nani? Rema ameenda exile. Hmm?
Kendi, I need my money. Talk.
Rema alienda wapi?
Mimi sijui penye ameenda. Ni kama mimi sijui. Ditinde anaweza tueleza vizuri. Juu unajua yeye ndiye ako na nguvu ya kutrack mtu ya kufanya hizo vitu.
Nimepigia Rema simu inakatika. Inalia du kama ni kama iko Kenya.
Ni kama kali amekimbia nje basi.
Nchi gani?
Juu meet last time ile before hizi vitu zifanyike alikuwa anapendanga kutravel akienda TZ.
Kwa uchawi.
Ni kama anatoka anaenda TZ sana
Sumbawanga. Si ni Sumbawanga, ni wewe nasikia akisema si ni Sumbawanga, naenda Sumbawanga. Na zingine akaniambia anaenda nini?
huko ndio inakuanga.
Zanzibar.
Anapenda kutravel by the way. Ni kama sasa hii aliepa akaenda. But sasa mkuwekea hapo juu niko sure akienda Tanzania kirudi anaweza rudi kama pia si hivi hivi tu. Lakini tunaamini DT.
Eh?
Itabidi sasa tungoje daktari. The title deeds ndo tutaziconfiscate zote. Na tuchange hizo jina zote. Sasa hii 1 point hey, ama hata sijui ni kidnap mtoto wako because it's about time. Juu ni pesa yangu ndio unatumia.
Unaona vile
Unachukua mtoto wako, unachukua mtoto wako ina group of schools na pesa si yako.
Mtoto naye sasa usikidnap. Unajua sasa mtoto naye ana shida.
Kendi, are you serious?
Mtoto naye usikidnap. Kama ni mambo ya masomo ya ukweli amesema masomo, huo mtoto alipiwe tu shule venye analipiwa. But kukidnap mtoto naye si option, unaona? Si option. Huyu ndio shida. Najua unaumia Peter na kuelewa, lakini kukidnap mtoto si option. Unaona?
Ndio, hiyo ndio kweli.
Mimi ni pesa zangu nataka cause siwezi move. My movement are limited.
By the way,
DT ana watu wangu, DT amepiga simu hapa, acha tuongee na DT tusikie anasema nini. Halo DT. Habari DT?
Ujoni
DT ndio huyu ni yeye. Yes, daktari.
wala mvua mwingi humu,
Ni mwavuli niko nayo.
sauti inakuja kwa mbali, kisha inapotea kwenye simu, sikii mtu anayezungumza.
Unaweza fika kama itakuwa ngumu kuje siku ingine.
Wala kulingana na jinsi mvua huu umenikuta humu.
Si utakataza mvua ya Yesu.
Wala John, unafahamu mambo ya Mungu. Mungu hawezi kupingwa.
Sasa daktari, acha tu nione vile nitamaliza. Ndio nimegundua Kendi hizi vitu zake za mkono zilikuwa zinatutoa nje ya topic. Zinanitoa, zikatutoa kwa topic, zinatupeleka Tanzania, tukaingia Wasafi, tukaingia kwa Harmonize kuuliza maswali ya Tanzania yenye hatuhusu.
Wala mkaamua kuwa wanabongo,
Tukawa na bongo kwa Ibra, tukafika kwa Ibra na Harmonize.
nataka kuimba Kondebo.
Mbona unamjua?
Nifahamu hilo, namjua msanii yule
Eh? Anaitwa nani?
aitwa Harmonize.
Harmonize.
Ndio.
Si womanizer.
So umanaza mtu tofauti John.
Womanizer ni nini? Ni mtu yupi?
Manaiza wewe wafahamu manaiza. Wacha ya manaiza ule ni monaze.
Unaona kitu inaendelea hapa?
Wala nyie mpo mmetulia tu, mpo shughuli shughuli. Najaribu kuangalia mawili matatu, ila ikifanikiwa kutoka humu naweza nikafika, ila asilimia kubwa naweza kosa kufika.
Hakuna shida. Sasa wewe acha nitashughulikia, najua utaniona kwa darubini.
Ndio, acha niliangalie humu.
Tuko na Kendi, tuko na Kolo Muzika na jana mzungu Amerika.
Petero.
Na Rema ni kama alienda exile.
Na Rema tujui kama ameenda Zanzibar ama ameenda wapi.
Hapatikani Kenya.
Kenya yuko, simu ikupiga simu inalia tu tu, inalia tu tu.
Atakuwepo tu, siwe na shaka.
Ako wapi? Ama utuambie sahi.
Yupo tu, siwezi kueleza sasa hivi, ila yupo.
Yupo Kenya?
Yupo humu humu tu.
Okay. Anajifanya tu ama ni ringtone ameweka inafanya tu tu.
Wala la tu lisiwasumbue.
Ongea na Peter.
Nitamleta.
Daktari vipi?
Wema, upo vipi Petero?
Hapa niko mimi nang'ang'ana tu. Tuko hapa na huyu mtapeli. Muongo.
Ndio.
Mwizi.
Poko.
Anayewakuta
Poko.
Jike yenye hata sitaki kuliita, yani nimechoka nalo.
Sema poko.
Ndio.
Poko kubwa hapa tunalo.
Mnyanyasaji.
Sijali, nikija kila kitu kitanyooka tu.
Inshallah, inshallah.
Ndio.
Daktari. Oh.
Nipo.
Kendi alikuwa ameniambia asubuhi ako na mpango wa kwenda UK.
Nataka kwenda UK.
Hiyo kitu sikuwa nimeisema. Naona ananiangalia. Hakutaka niseme.
Wala usijali, mimi nitakuwepo pale kesho.
Aliniambia Aliniambia Pia atanishughulikia mimi pia niende na yeye.
yote. ndio. Wala Johnny, wewe sio wa kusaidiwa na Kendi.
Alikuwa ameniambia hivyo.
Kuna cha hicho atakuacha angani.
Nilikuwa niambia nipotezee mama Sijuni.
Haliwezi kufanyika hilo. Unaweza kwenda ila sio kwenda na Kendi.
Mimi sijui kudanganya na ni Kendi. Mimi nasema tu kweli. Sasa kwa nini? Si niseme tu mambo nitoke. Inaniuma kwa roho. Nasikia roho ni mzito, nitoke tu. Unataka kunipeleka UK kwa nini? Unataka kunioa?
Wewe pia ni kama unataka kutumia kama Peter.
Mimi ni
Kutongoza alafu achukua pesa yako yote kwenye account huyo.
Anataka kutumia kama Peter.
Mimi ni mawe. Mimi Kendi. Mimi ni mawe. Daktari utaangalia mambo ya UK nataka kunipeleka. Daktari ametuhold. Kendi, nimesema ubaya, pole basi. Nisemanga ukweli.
Basi ungeniuliza kwanza. Ungeniuliza kama niko okay kama ikitangazwa.
Alafu sasa unajua watu wanasema kuna ukedi sasa sio.
Ulikuwa uambie Peter hiyo maneno.
Kuna mambo nataka kuambia Peter.
Mambo fresh.
Johnson Otondo Johnson na Silva.
Yes. John Cena.
Silva mwenyewe.
Silva ama Cena?
John Cena.
Okay, sawa.
Silva. Lakini si yule wa hii.
Sawa. Sema baba.
Nimeshukuru sana. Nimekuwa naona hizi vitabu. Ndio maana nimefika hapa kwa Mwendo Thuranira.
Yes.
Si ndio?
Ndio hiyo.
Nimekuwa na tuko sana. Na nimefurahia sana kufika hapa kwa ofisi yako.
Yes.
Nilikuwa na kiu. Kiu imekatika.
Ndio, sasa hii kitabu tumeandika dedicated to Majensi kama nyinyi, na what we are looking for is to challenge you.
Yes.
This book is not to impress you, is to challenge you.
Kama mtu anasoma hii kitabu correct my English, they are stupid since this is not the book for them. But it's meant for somebody who wants to unleash their potential within themselves. Yes. Do you want to unleash your potential?
Na watu wamekionaona? Wamekionaona sana.
We are launching on the 30th of this month. So sasa hizi ni pre-launch copies and they are available.
Na mtu akitaka hii?
Ukitaka hii, si kuna namba hapo chini ambayo utapiga na utumiwe mahali uliko.
Si ndio?
Iletwe nyumbani.
Kitabu ndio hii. Ndio hii. Leo unaona kimeshikwa na John Cena Silver. Mheshimiwa Johnson Otundo. Unajua anasimama kiti huko ya Genga Ward.
Eh, bwana.
Busia.
Mheshimiwa wetu.
Busia County.
Busia County.
Sasa unajua mimi niko jirani na hao president wetu, kuna nyumba anajenga hapo. Niko hapo jirani.
Ala.
Sasa mimi nitakuwa niko kwake.
Hapo sasa.
Ama ako kwangu. Ye, mimi niko kwake ama yeye ndiye ako kwangu?
Sawa mweshi. Nimekubali. Sawa.
Usijiulize kwa nini John Cena inatamba. Ah, usijiulize mbona Silver TV inatesa.